Kutoka kwenye album ya Harmonize ameweza kuachia moja kati ya nyimbo ambayo inafahamika kama OUTSIDE, kichupa kikali sana, na tuko hapa kusogezea vile ambavyo huenda vikawa vimekosewa, lakini pia kuna vile ambavyo atakuwa amevipatia. Kwa hiyo tutafanya uchambuzi wa video nzima ya OUTSIDE, au sio bana?
Oye, na kizuri ambacho nimegundua kwenye OUTSIDE ni video ambayo imefanyika Tanzania, lakini mtu hauwezi ukajua kama ni Tanzania.
Of course. Kama mbele vile.
Yaani kuna maeneo ambayo ukiyaona unasema hapana, hii sio Tanzania. Hata colors walizotumia.
Ya kala fulani hivi. Sijajua nani ambaye amedirect hii video.
Anaitwa Omoni kama sijakosea, Omono sio Omoni.
Okay, ni moja kati ya, nafikiri target kubwa imekuwa ni soko zaidi la nje.
La nje. Yeah, lakini tukisema tuanze kuizungumzia video nzima, tunaweza kugundua sehemu alizopatia na sehemu alizokosea.
Of course.
Kwa ulivyoitazama video, unahisi amepatia zaidi wapi Harmonize?
Kiufupi kwanza mimi nimependa color.
Okay, Kara.
Yani rangi imeendana na kile ambacho amekiimba. Kwa upande wangu mimi nimependa sana rangi, rangi imepoa sana, haiumizi macho. Video yenyewe haikuchoshi kutizama. Na najua makosa ni mengi, lakini rangi nimeikubali sana.
Mimi kilichonivutia zaidi ni kwenye seti ambazo aliweza kuzichagua.
Okay.
Ingawa kuna baadhi ya seti hazikuwa na maana sana.
Of course, kama
Kwa mfano, kuna seti ambayo ni seti ya akiwa kwenye uwanja wa mapigano.
Yeah.
Kwenye wimbo amesema hakuna mtu wa kushindana na yeye. Kwa hiyo kwenye ile seti ambayo yuko pale amekuwa kama refa yeye ndo anaamlia huku na huku.
Kama refa.
Lakini kwenye mashairi yake amesema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kushindana na.
Yeah, na hakuna mtu anaweza kufanya kama yeye.
Kwa hiyo labda tulitegemea kwenye ile seti yeye asingekuwa refa, angekuwa ni mpiganaji na watu ambaye yeye ndo champion kwa kila anayepigana naye.
Angekuwa mpiganaji. Yaani anapigana watu tofauti tofauti, ungekuwa tunaona kila pambano anashinda kama Mwakinyo vile.
Yeah, yani kama yeye tungemweka Mwakinyo fulani hivi, lakini sasa yeye amekuwa ni refa, kwa maana hiyo yeye hana shindano analolifanya.
Sasa labda kwa tafsiri hiyo huenda yeye ameamua kuwa refa kama vile ambavyo anajiita teacher, kwa sababu tayari ameshaona hakuna mtu wa kushindana naye, kwa hiyo bora awe muamuzi sasa wa mapambano ya watu, kwamba labda katoa mtu fulani ngoma, kwa hiyo ndo ataamua hii ngoma iende mjini ni kali au vipi, kwa tafsiri yangu.
Okay. Wa kuamli au
Lakini
maybe labda kwa watu wa kundi lake, ya kusema kwamba ni muamuzi wa mashindano mengine at the moment bado naye anacheza kwenye game hiyo hiyo, hatuwezi tukamweka kama muamuzi.
anacheza kwenye game hiyo hiyo,
Yeye mle ndani bado ni mshindanaji.
haitakiwi aendelee kupigana tu.
At least angemchukua hata Mwakinyo, yani yeye ndo ajiweke kama Mwakinyo fulani.
Afu awe anamwimbia, yani story ingekuwa ya Mwakinyo.
Ikiwa kama ni ya Mwakinyo fulani, lakini kujiweka yeye kama ni muamuzi, naona bado kama ile script ilikuwa bado haija make sense sana.
It makes sense. Okay.
Lakini kwa scene zingine kama scene ile ambayo yuko saluni, ni saluni.
Salon.
Sijaielewa vizuri, labda wewe utoe maoni yako juu ya ile set ya saluni pia.
Ujue sometimes watu wanapochora script ya nyimbo fulani, sio kila kitu ambacho mtu anakiimba kiwepo. Of course tunaelewa hilo, lakini pia sio kila kitu ambacho kitakuwepo mule ndani kitakuwa kina maana ambayo wewe unaifikiria, unaelewa?
Yeah.
Na sio kila kitu kinaweza kikaleta maana ya wimbo. Sometimes mtu anaweka kutokana na kuiweka video hiyo kwenye quality ambayo yeye anahitaji.
Iwe nzuri.
Anaweza akaweka story ambayo huenda haipo kabisa kwenye video na ikakufanya ukaenjoy ile video, unanielewa?
Okay.
Yeah, yani ni vipande ambavyo sometimes havina maana kabisa, lakini vinakuwa vinaleta ladha kwenye video husika.
Kwenye video. Kuna mtu aliyeniambia kwamba kwa mfano umetoa video ikawa haina story, yani haina story ambayo inatakiwa, inakuwaga sio nzuri kwa watazamaji, yani haivutii watazamaji.
Kwa watazamaji.
Yani mfano labda wewe umeimba kwamba unaimba maisha, afu kwenye kuimba maisha tunakuona upo club unakula bata mitungi, muda mwingine nashinda bata mitungi, huna hela na unasema kwenye wimbo hauna hela.
Maisha magumu afu upo pazuri. Kula bata vipi? Una hela. Una hela.
Kwa hiyo kwa uelewa wangu juu ya hii video alichokifanya Harmonize kwamba tunamuona yuko saloni, ndio ile nyimbo amefanya kwa lifestyle kama ni lifestyle za watu wa mbele, ndio yani maisha ambayo amefanya mle, watu wa Marekani ndio waga wanaishi kama vile wale wenye hela wanakuga ni magangster sana.
Wanaishi sana hivyo.
Kuna wale ambao wamekulia maisha ya magangster gangster. Kwa hiyo Harmonize ndicho ambacho amekifanya, they are outside, yani wako nje, wako tofauti kabisa na sisi.
Okay.
Kwa hiyo hata maisha ambayo wanaishi pale sio maisha sawa na ya kwetu. Kwa hiyo kwa nilichoelewa ni kwamba kuna maisha fulani ambayo Harmonize anajaribu kuya-express na anakumbushia walikotoka, kwa sababu sio kwamba eti Ameimba wako outside lakini hayuko grateful na maisha aliyopitia ya kuwa machinga, sijui kushinda Kariakoo.
Kawaimba watu wa Kariakoo.
Yeah, amewaimba watu wa Kariakoo na pia amezungumzia wanawake kwamba hawezi akatembea na mwanamke wa mtu. Kwa hiyo ya inawezekana, ila mle ndani inaonekana yuko na wanawake wengi sana. Sasa sidhani kama wote wale ni wanawake zake.
Of course, ni video kama ambavyo nimekwambia, anajaribu kuangalia soko la nje. Ukijaribu kufuatilia watu wa nje, mara nyingi video zao zinakuwa hazina vitu vingi sana.
Yeah.
Hakuna vitu ambavyo vinaweza vikamshtua mtu kwamba hii video mimi naweza unajua zile, umeelewa, ni video fulani hivi normal sana. Ni budget ya kawaida. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni budget fulani hivi ya kawaida sana ambayo ameweza kuitumia.
Okay, lakini ukikutana naye mwenyewe anaweza kuambia ile ni budget kubwa kwa sababu kwa zile seti, kwa magari yaliyotumika mle.
Of course, hakuna, yeah. Yani inaweza ikawa ni kubwa lakini ni ya kawaida. Yani ni kubwa kwa simple, yeah.
Yeah, yani ni simple anasema.
Yani budget ni kubwa sawa, lakini ni ya kawaida.
Ila umeona gari walizotumia mle ndani.
Yeah, of course.
Gari ni kali, na mimi nikajua labda ile video ameshoot Marekani, lakini baada ya kuona zile gari zimepita kwenye ule ni mtaa huko Dar es Salaam.
Amazing sana.
Kuna mtaa nimeona amepita Harmonize na gari ile jekundu na msafara wake, mtaa wa Dar es Salaam kabisa.
Okay.
Na labda nikasema kwa kuwa yeye yuko Marekani, basi atashoot huko Marekani. Inamaanisha hii video imefanyika muda kidogo, kwa sababu mle yuko Skales, ni mtu wa Nigeria, yupo Country Boy.
Imefanyika muda kidogo. Yeah. Yeah, pia nimemwona country, yeah, sure.
Maybe ilifanyika, sema kuna maeneo ya Tanzania, kusema ilifanyika Nigeria sio rahisi.
Sio rahisi.
Kwa hiyo labda kama walichukua seti za Nigeria na Tanzania.
Kitu kinachofanya watu washindwe kuelewa imeshutiwa wapi, nafikiri ni uchaguzi wa location, lakini pia color ambazo imetumika mule ndani.
Ya kwenye location, some location kuna mtu wake anamuita some location, alitisha. Ni location ni kali sana.
Okay. Yani sio rahisi kujua hii video imeshutiwa wapi.
Yaani sio rahisi, labda uwe ni mpekuzi sana. Mimi nimejua sehemu tu moja ya Dar ile ambayo wamepita na magari, lakini kuna majengo fulani ambayo gana yajuaga, ambayo tunajua kabisa haya majengo yako sehemu fulani na unalitambua, lakini kwenye seti zile sio za ndani, sehemu anatoka ndani inanifikirisha huenda ni kuna sehemu zingine sio Tanzania.
Sana. Okay. Yako sehemu fulani. Okay, tulizungumza kuhusiana na album ya Harmonize.
Okay.
Lakini nimeitizama hii video nikawa nasikiliza pia, naanza kuona kama kuna balaa fulani hivi kwenye album yake.
Actually unajua video zinakuja kuongezea radha. Mimi hapa kwenye album,
Kabla hujasema chochote, mi kidogo kuna value fulani hivi nimeiongezea album.
yeah, imeshaanza kuwa na thamani kubwa zaidi, kwa sababu mimi hapa mwanzo nilitaka kusema kuna baadhi ya nyimbo nilikuwa sizisikilizi sana, kama hii Outside sio my favorite kwenye album, lakini baada ya kuona video, kuona yani nimeisikilizia kwenye kiredio fulani kikubwa kubwa ambacho yani kina ting ting kinagonga, nikasema ise kumbe hiki kitu kikali.
Okay. Kinagonga.
Unajua kuna vitu vingine ukisikilizia kwenye kachombo kadogo unaanza kudharau watu. Nilisikilizia earphone moja mbovu, kwa hiyo nikajikuta nachukulia muziki wa Harmonize mbovu mbovu, lakini kwa kuona tu hii video
Kawaida sana. Video imeleta thamani. Mimi kiukweli kama atatoa hizo tatu zingine ambazo amezisema, ya, kuna thamani.
imeongeza yeah.
Mimi nimeona kuna jambo hapo.
Wewe unatamani kuona video gani nyingine?
Of course nilikuwa natamani sana kuona video ya Sorry.
Mi video ninayotamani kuiona ni video ya
Sitajie Singeli, why?
Why Why ameimba na Sarkodie, kwa sababu yani kwa mistari aliyoimba mle, yani najenga, nafanya imagination kubwa sana.
Nasabali. Okay. Umeshakuwa director tayari.
Alafu yani napata lipicha fulani likubwa ndani ya akili yangu Sarkodie alivyopita, ila kila kitu kwenye nyimbo najua kitakuwa kizuri. And of course video hii ni kali sana kwa mtu ambaye hajaiona, ni bora aende akaiangalie ili aje ku download ya mfaidishi msanii.
Kali sana. Kali sana. A download kabisa.
Yani atizame aachane nayo, kama akitaka tena arudi tena kutazama.
Atizame afu aje.
By the way, ni video ambayo ni kali sana.
Kali sana. Imepoa, mimi nimependa, yani macho hayaumizi. Yani
Unaweza ukaelewana na sisi na ukatoa maoni yako baada ya kwenda kuangalia, kwa sababu hapa unaweza kuona kama tunakujaza sana, ila chukua time yako nenda kaangalia ile video afu ndipo urudi kuja kutoa maoni yako hapa.
ya kuitizama. Tunakuchanganya. Tizame video vizuri, urudi kutoa maoni yako hapo. Ni moja kati ya video ambayo inaweza ikakufanya ukairudia mara kwa mara. Unajua kuna zile video ambazo unaangalia mara moja tu afu unaachana nayo.
Haichoshi kwenye macho, haichoshi.
Okay.
Okay, ni video moja kali sana na ni video ambayo natamani.